Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH pamoja na vyuo vya ufundi nchini wanao mpango wa kurasimisha ujuzi wa wabunifu na mafundi ambao hawakupata mafunzo rasmi. Mkuu wa chuo cha DIT kampasi ya Myunga mkoani Songwe, Frank Lujaji, amesema kuwa urasimishaji huo unasimamiwa na Mamlaka ya Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA pamoja na COSTECH.
Urasimishaji wa ujuzi kwa muundo wa kiwizara sasa hivi unasimamiwa na mamlaka ya mafunzo ya ufundi stadi VETA pamoja na COSTECH. Wamebuni kitu cha kusupport wabunifu wa kawaida wale wa chini.
Aidha, Lujaji amesema kuwa taasisi ya DIT imekabidhiwa vijana kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa ubunifu na kuhakikisha kuwa wanatambulika.
Kwa hiyo taasisi yetu imekabidhiwa vijana kadhaa. Kwa hiyo kwa upande wa urasimishaji tunapitia barabara ya VETA, lakini pia kwa upande wa kuwainua hawa wabunifu na kuwafanya wawe wanafanya zile bunifu zao kwa ufanisi zaidi, hiyo tunapitia barabara ya COSTECH pamoja na taasisi kama hii ya kwetu. Kwa hiyo vyote kwa pamoja vinahakikisha kwamba yule mbunifu au yule fundi ambaye hajapata nafasi ya kupita kwenye mfumo wa elimu rasmi anaweza akafanya vitu vyake vizuri na akatambulika.
Wakieleza wanufaika wa mpango huo, wameipongeza serikali kwa kutambua mchango wao katika jamii.
Mimi kwa majina naitwa Adam Zakaria Kinyekile, au kwa jina maarufu naitwa Street Engineer. Ni kweli kwanza tuna bahati na tunashukuru kwa uongozi kutuletea chuo cha DIT katika mkoa wetu wa Songwe. Nashukuru mimi kwa kweli nimepata faida baada ya kuunganishwa na chuo cha DIT. Jambo jema kututambua kwamba sisi mafundi ambao tuko mitaani, kututambua kwamba tuna mchango katika jamii. Na ukweli ndivyo ilivyo, sisi tuna mchango pia mkubwa sana. Kwa hiyo serikali tunaishukuru kwa kutambua hilo kwamba mafundi wa mitaani kuturasimisha na VETA na nini ni jambo jema, kwa sababu tunapokuwa na wale wataalamu pale kunakuwa kuna vitu mbalimbali ambavyo wanatusaidia kimawazo.
Kwa majina naitwa Edmond Malea, ni mwanafunzi wa chuo cha DIT Myunga Campus, anasoma ICT. Ujuzi ambao nimeupata hapa ni mkubwa sana kuliko tofauti na ujuzi ambao nilikuwa mwanzo, kwa sababu ujuzi ambao nimejiongezea sasa hivi naweza nikafanya vitu vingi kwa wakati mmoja na kazi ikaenda vizuri.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.